Ni wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Dirisha dogo hili halitulii. Dirisha dogo hili tutaona mambo mengi. Kama masiara hivi, tukaona Clatous Chota Chama anarudi ndani ya Simba. Lakini hii leo zimetoka taarifa kuhusiana na winga wa zamani wa klabu ya Yanga Simon Msuva, yani kusaini ndani ya Yanga. Ya maana kwamba hii leo klabu ya Yanga imepanga kumtambulisha Simon Msuva. Sasa wadau wa soka kama ambavyo unafahamu huwa hawatulii. Ilibidi wampelekee maswali Simon Msuva aweze kulijibia hili. Je, kuna ukweli wowote kwamba yeye na Wydad Casablanca wana migogoro? Lakini je, ni kwa nini mpaka sasa yupo ndani ya Tanzania? Na je, ni kweli amesha saini kandarasi na Yanga na hivyo atatambulishwa siku ya leo? Kwa upande wa winga huyo Simon Msuva ameweza kuyajibu maswali hayo kwa kuzungumza haya, mimi ni nukuu: ni kweli ninawadai Wydad pesa zangu, yaani mshahara wangu pamoja na malupulupu kwa muda wa miezi 4. Tayari nimepeleka malalamiko yangu kwa vyombo husika, hivyo suala hili linafuatiliwa na sasa nipo ndani ya Tanzania. Kama ambavyo unafahamu kwa upande wa mchezaji asipolipwa muda wa miezi 3, ya maana kwamba yeye mwenyewe ataonekana kuwa huru na timu hiyo ambayo anachezea itaamuriwa kulipa madai ya mchezaji huyo. Baada ya mchezaji yeye ndiye ambaye ataamua aende wapi kucheza. Je, atasalia ndani ya klabu hiyo au ataondoka? Sasa kwa upande wa Simon Msuva ameonekana kwamba hayupo tayari tena kucheza ndani ya Wydad Casablanca. Tayari amerudi Morocco baada ya kupeleka malalamiko hayo. Lakini swali lingine lilikuwa ni kwamba je, ni kweli amesaini Yanga na Yanga watamtambulisha hii leo? Kwa upande wa Msuva ameongeza kwa kuzungumza haya kuhusu kusajiliwa na Yanga, na mimi nasikia tu, labda tusubiri, huenda nikatambulishwa. Mimi mwenyewe sielewi, labda uongozi wa Yanga ndio wanajua. Hayo yalikuwa ni maneno ya Simon Msuva juu ya yeye kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa upande wake ni kama hivi amegomea kufunguka swala hilo kwamba je, ni kweli amerejea ndani ya Yanga. Unadhani ni rahisi kwa mchezaji huyo Simon Msuva kurejea tena ndani ya Yanga? Toa maoni yako kama unaiona nafasi ya Simon Msuva kurejea ndani ya Tanzania tena. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.